Kama tumejiandaa vizuri kama hivi unavyotuona sasa hizi tuko kwenye mechi za majaribio. Kwa hiyo tunaangalia kikosi chetu kwenye mapungufu wapi. Kocha anaangalia jinsi gani ya kuweza kubadilisha, kufanya hii huyu acheze nafasi yake, huyu acheze nafasi yake ili timu tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano tunayokuja.
Wewe ni mkongwe sana kwenye mashindano haya, hususan umepita Simba na vilabu vingine kama Azam, Mtibwa. Ukiwepo uwanjani waga unawaambia nini hasa vijana?
Kikubwa ni kuhamasisha kwamba hakuna mchezaji ambaye anakosea. Kwa hiyo pale anapokuwa anakosea afu akiona kuna wakubwa huwa wanaingia unyonge. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwahamasishe ili yani wasijisikie vibaya pale anapokosea. Anapokosea unamuelekeza kaba hapo, ni mpira, ndio vitu kama hivyo.
Jumatatu nategemea tukuone wewe na wakongwe baadhi. Je, umewafahamu wakongwe ambao unaweza kucheza nao siku ya Jumatatu?
Kwa upande wetu tupo.
Kama nani?
Wapo, yuko Paulo Nyanungu au wanamuita Paulo Mitindo, yupo Joshua, wapo wengi, tuko kama watatu wanne hivi watano, tunaweza tukaisaidia hii timu tukasonga mbele na tukafanya vizuri zaidi.
Unafahamu Abdalla Siseme?
Abdalla Seseme namfahamu vizuri zaidi.
Mtakuwa naye.
Inawezekana tukawa naye kwa sababu ni jimbo letu lote. Kwa hiyo tutafurahi tukiwa pamoja.
Unamzungumzaje Ibrahim Ajibu?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri sana, na kwa sababu naye ni mtoto wa Ilala ingefaa zaidi angekuwepo katika hiki kikosi, lakini sitegemei na sifahamu kwa sababu ni mambo ya kiuongozi zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikuache uingie ndani hapo.
Haya, asante sana.